Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vitisho na dalili za visasi baina ya Israeli na Iran vyaongezeka, kila mmoja akimrushia lawama mwenziwe. Utafiti waonyesha wengi wasita kuchoma chanjo kutokana na uoga wa sindano, hivyo wito watolewa kusiwe na kigezo cha kutumia hati za chanjo kusafiri hapa Uingereza. Baada ya kutikisa dunia katika kabumbu kwa zaidi ya miaka 20 akiwa Barcelona, hatimaye Lionel Messi aondoka kwenye klabu hiyo ya Camp Nou. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Vita iliyojificha Iran na Israel inaongezeka kwa haraka na inajulikana kote duniani. Israel hivi majuzi iliilaumu Iran kwa shambulio lililofanyika dhidi ya meli yake mojawapo katika ghuba ya Oman, ambapo Israel nayo imeapa itashambulia vifaa vya kinyuklia vya Iran kama Iran itakuwa imekaribia kutengeneza bomu. Walinzi wa mapinduzi Iran nao pia wameitishia Israel kuwa nao pia watalipiza kisasi. Mwandishi wa BBC ameitembelea Israel kuchunguza chanzo cha mfarakano baina ya mataifa haya mawili. Chama Omar Matata anaarifu.
Safari ya kwenda kwenye milima muhimu ya Golan, uwanda wa juu wenye majabali ulioko kusini magharibi mwa Syria, juu kabisa ya Israel, Lebanon na Jordan. Tangu mwaka 1967 eneo hili limekuwa likikaliwa na Israel. Huo ni mji wa Syria na Damascus ni mji ulioko umbali wa karibu kilomita 60 kutoka hapa.
השיטה הראשונה זה להביא כוחות איראנים חמושים, כמו כוח קודס, לפרוס
Iran inayoweka majeshi yake katika mifumo mipana. Wameyaleta majeshi ya Iran yenye silaha kama vile kikosi cha Al-Quds na kukitawanya.
עם מערכות נשק מתקדמות, לוחמים, שכירי חרב, כוחות פרוקסי, כדי לייצר גם
Wamehamisha mifumo ya silaha ya ngazi ya juu, mamluki na wawakilishi. Lengo lao ni kutengeneza mstari wa mbele, na hii inaogopesha Israel.
חזית שנייה ולאיים על ישראל, וגם טרור, לקדם טרור.
Katika miaka michache iliyopita, Israel imefanya mashambulio ya makombora na ya anga dhidi ya majeshi yanayosaidiwa na Iran nchini Syria na Lebanon. Makombora mengi yalifyatuliwa dhidi ya Israel kutokea Syria na Lebanon. Waziri wa ulinzi wa Israel anasema Israel haitoiruhusu Iran kuweka vituo vya kijeshi karibu ya mpaka wake.
We have our intelligence capabilities, we have our defensive capabilities, best in the world, and we have the offensive capabilities to go after those who try to threaten us.
Tuna uwezo wa kuchukua hatua za usalama, tuna uwezo wa ulinzi ambapo ni wa kisasa ulio bora duniani, na tuna uwezo wa kufuata wale wanaojaribu kututisha.
And I'm very confident see a future conflict between Israel and Iran itself, Israel by itself.
Na nina hakika kabisa kama kungekuwa na mafarakano baina ya Israeli na wawakilishi wa Irani au Irani yenyewe, basi Israeli ingeshinda.
Uhusiano baina ya Iran na Israel ni wa kupendana na kuchukiana, lakini uhusiano baina ya mataifa haya mawili haukuwa namna hii siku zote. Kwa mujibu wa maelezo ya Wayahudi, Cyrus the Great, mfalme wa kale wa Persia, aliwaachia huru Wayahudi na aliwasaidia kujenga tena hekalu la Wayahudi. Anaheshimiwa sana nchini Israel kiasi kwamba wameupa jina lake mtaa mmoja hapa mjini Jerusalem. Lakini katika miongo minne iliyopita, Iran imekuwa adui wa kwanza wa nchi ya Israel.
We do have common ground, and if this regime is removed, and I do believe it must be removed, I do pray, I do hope, a new era will be opened to have the natural alliance with the Iranian people.
Tunayo maslaha sawa, na kama utawala huu utaondolewa, na ninaamini lazima uondolewe, naomba na natumai kuwa enzi mpya itakuja na kushirikiana na wananchi wa Iran.
Vita iliyojificha ya Iran na Israel inaongezeka kwa haraka. Vita hii imedhihirika na kutokana na shambulio la hivi majuzi dhidi ya meli moja ya Israel katika pwani ya Oman. Mataifa haya mawili yanazidi kushindana na kugongana. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Programu za kompyuta mpya za Apple zitakagua simu zao na vifaa vyao vingine kufukunyua iwapo kuna picha za udhalilishaji wa watoto zinapopakuliwa kwenye chumba cha kuhifadhia kupitia mtandao, kisha wataripoti kwa polisi wa Marekani. Pia itafichua wanaopakua picha za utupu kwa kutumia programu tumishi ya kutuma ujumbe. Wamedai italinda faragha ya mtumiaji, lakini baadhi ya wataalamu wana wasiwasi na hatua hiyo. Makocha wawili kutoka Belarus wamefutiwa vibali vyao na kutakiwa kuondoka kwenye mashindano ya Olimpiki kwa madai kuwa walijaribu kumlazimisha mwanariadha wa mbio fupi Kristina Timanovskaya kurejea nyumbani. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki imesema imechukua hatua hiyo kwa minajili ya kuwalinda wanariadha kutoka Belarus ambao bado wako Tokyo. Bi Timanovskaya amekimbilia Poland kwa visa kwa misingi ya kulinda haki za binadamu. Mpango wa chakula duniani wa Umoja Mataifa WFP umeonya kuwa huenda wasiwe na fedha za kutosha kwa kipindi cha miezi 6 ijayo kwa ajili ya kusaidia mamilioni ya watu huko Myanmar wanaokabiliwa na upungufu wa chakula. WFP imesema inahitaji dola za Kimarekani milioni 86 kusaidia katika kupambana na njaa nchini humo na kwamba watu milioni 6.3 watapata tabu kwa miezi 6 ijayo kutoka watu milioni 2.8 kabla mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika. Kumekuwa na wito wa watu wenye kuogopa sindano hapo Uingereza wapewe ruhusa ya kuto kutumia hati za chanjo za kusafiria pindi vitakapoanza kutumiwa. Uoga wa sindano unaweza kusababisha hofu kali, na katika matukio mengi unaanza pale mtu anapoona sindano. Utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kuwa uoga wa sindano umesababisha watu wengi wasiende kuchoma chanjo nchini hapa Uingereza. Elizabeth Kazibure na taarifa zaidi.
Adam anachoma chanjo ya kwanza au tuseme anajaribu kuchoma. Umri wake ni miaka 23. Anasumbuliwa na woga wa sindano, pia ana matatizo ya kushikwa na wasiwasi mwingi.
It's not widely recognized, okay?
Hautambuliwi sana. Watu wengi husema tu fumba macho, sahau, weka mawazo yako kwenye kitu kingine kabisa. Hivyo vyote havifanyi kazi. Ni kitu kingine kabisa ukilinganisha na uoga wa sindano wa kawaida. Wakati huo unakuwa unahisi kama ni mwisho wa dunia. Huwezi kufikiria kitu kingine chochote, sio kwa sababu ya maumivu ya sindano, bali ni ule uoga wa sindano kutoboa ngozi yako.
Siku 3 zilizopita alikuja kujaribu kwa mara ya kwanza.
Tulitumia saa 5 kutoka hali ya hamaki na hofu kubwa hadi kufanikiwa kukaa nchi chache mbali na sindano. Si kuchoma chanjo yangu. Niliomba nafasi nyingine siku hiyo hiyo na tumekuwa na saa nyingine 3 za ziada.
Vituo vya kutoa chanjo vina vifaa vya kusaidia watu wanaohitaji muda mwingi au wale wanaohitaji msaada wa mtu mmoja mmoja.
Wengi wao, hususan kizazi cha sasa, wako wengi wenye wasiwasi na woga wa sindano. Ushauri wangu kwao ni wanaweza kuja na rafiki zao, familia zao, wanaweza kuomba faragha, wanaweza kusoma mitandao ya chanjo kabla hawajaja kuchoma, ili wajue wanatakiwa kufanya nini na kuchukua hatua gani za kuwasaidia ili kila mtu aweze kunufaika na mpango wa chanjo.
Kupambana na tatizo hili kunaweza kupunguza viwango vya kuogopa chanjo. Utafiti wa chuo kikuu cha Oxford unaonyesha kuwa katika kila watu 10 wanaosita kuchoma chanjo, mmoja hukumbwa na uoga wa sindano. Kituo cha kutoa msaada cha Anxiety Uingereza kinatumai mipango yoyote ya vitambulisho vya chanjo haitowahusisha wenye matatizo haya.
We shouldn't be discriminating against those with
Hatutakiwi kubaguliwa. Wale waoga wa sindano lazima tutambuliwe.
recognize that there is genuine and real fear in some people.
Kuna wenye hofu kubwa, si ya kujifanya tu, wanahitaji msaada na haitokuwa haki kutowajumuisha katika kundi la wanaosamehewa.
They need help support, and it would be unfair to not allow them to be considered to be included in some form of exemption scheme if that was allowed to, if that was taken forward.
Lazima kuwa na utaratibu fulani kama ingeruhusiwa au imeanza.
Wizara ya Afya inasema inawahamasisha watu wapewe chanjo kwa sababu inaweza kuokoa maisha mengi. Inasema inajitahidi kuhakikisha wale wasioweza kupata kwa sababu ya matatizo ya kiafya hawaachwi nyuma. Kwa kundi hili ambalo halijachoma, si kwa sababu hawaziamini chanjo. Baada ya kujaribu tena kwa saa kadhaa, Adam anashindwa kupata chanjo, lakini ameomba nafasi nyingine na kukusudia kujaribu tena.
Na mimi mwenyewe mwoga sana wa sindano. Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mwandishi mwandamizi Jenerali Ulimwengu leo amezindua kitabu chake jijini Dar es Salaam. Uzinduzi huo unaojulikana kama Juzuu la Rai ya Jenerali umedhamiria kudhihirisha kazi ya mwandishi huyo ya miaka na mikaka, lakini hasa imelenga makala zake zote alizoandika mwaka 96. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi kadhaa, huku mgeni rasmi akiwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Jaji Joseph Sinde Warioba. Ameandika taarifa mbalimbali mwaka huo ikiwemo kuzama kwa meli ya MV Bukoba iliyosababisha vifo vingi sana. Nilizungumza na Jenerali mwanzo nikitaka kujua ni lipi kubwa analokumbuka kuandika mwaka huo.
Ulikuwa ni mwaka ambapo tulikuwa tunarudia na tunadurusu na tunajifunza na tunajielimisha kutokana na uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 na kujadili ni nini hasa tunadhani kwamba ni muhimu kifanyike sasa ili hali tuliyoiona ambayo mahala pengine ilikuwa hairidhishi mwaka 95 isirudiwe tena. Hadi leo bado hakuna mabadiliko makubwa sana, hakuna maendeleo makubwa sana, matatizo ni yale yale, kelele ni zile zile.
Jenerali, makala ipi kati ya hizo ambazo umeandika mwaka 96 unaweza kusema uliipenda zaidi kwa maana kukugusa we mwenyewe moja kwa moja au jamii?
Kwa kweli ni karibu makala zote zilizomo katika kitabu hiki niliziandika nikiwa na hisia mahususi kuhusu mustakabali wa siasa katika nchi hii, na zote kwa kweli ziko. Kuna moja ambayo inasema vyama vingi vya nini, kwa sababu tulitaka kuwa na upanuzi zaidi wa demokrasia, kuwafanya wananchi wawe na uhuru wa kushiriki kwa uwazi mkubwa zaidi ndani ya utawala na ile michakato ya utawala na michakato ya kisiasa katika nchi yao. Lakini hatimaye tunajikuta kwamba tumejifunga katika mizingo ya vyama. Lazima mtu awe na chama ndio aweze kushiriki katika siasa za nchi, ambayo si haki hata kidogo.
Wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari mkongwe na unajulikana kwa makala zako zenye uchambuzi wa kina, lakini baadhi wanaona ni mkosoaji hasa wa serikali. Kuna makala ambazo zimekuletea matatizo?
Usipopata matatizo ni kwamba umekufa wewe. Umemaliza matatizo yako ndio unakufa, unaondoka zako. Kwa hiyo matatizo yote niliyopata mimi nadhani kwamba ni matatizo ya haki, yalinipata kwa sababu mimi mwenyewe nilifanya kazi na bado niko katika kazi hiyo hiyo, wala sijaacha katika umri wangu huu mkubwa. Kwa hiyo sitarajii kwamba nitaachana na matatizo mpaka siku hiyo nitakapoteremshwa futi 6 chini, ndio mtajua kwamba sasa huyu bwana matatizo yake yamekwisha na kauli zake zimekoma.
Tunajua katika historia hatuwezi kuliacha hili. Uliwahi kunyang'anywa uraia Tanzania kutokana na tuseme ukali wa makala zako. Kwa kifupi tu, nini hasa kilitokea au makala gani hasa?
Ziko makala nyingi. Nilipingana na mtu aliitwa Benjamin Mkapa, nilimfanyia kampeni mwaka 95 na akawa rais. Halafu tukawa hatuelewani katika masuala mengi, hasa ubinafsishaji, uuzaji wa mali za umma bila kibali chochote cha bunge. Nikapata tabu kidogo, lakini nikavumilia na leo bado niko hai, naendelea na kazi yangu. Kwa bahati mbaya hayupo tena kuona mambo nayoandika.
Kwa kifupi tu Jenerali, licha kuwa mwandishi mwandamizi wa kimataifa, lakini taaluma yako hasa uandishi nchini Tanzania kwa sasa unauona vipi?
Dhoful hal wanasema Waswahili, maanake hali ya uandishi katika nchi hii imekanyagwa kanyagwa, imebondwa bondwa, hata haijitambui sasa hivi. Hamna tena uandishi wa habari wenye umahiri, wenye umakini. Ni uandishi wa habari ulioumizwa sana kutokana na wakuu wa serikali kutotaka, kutopenda kwamba mambo yanayotendeka yaandikwe kwa uwazi, na kwa hiyo imekuwa ni nchi ya minong'ono minong'ono, na uzushi uzushi na uvumi uvumi, lakini haswa haswa uandishi wa habari katika nchi hii kwa sasa hivi umekufa.
Ni Jenerali Ulimwengu huyo, mwandishi mwandamizi nchini Tanzania. Timu ya Barcelona imetangaza kuwa mchezaji wao aliyewafungia magoli mengi zaidi Lionel Messi ataondoka kwenye klabu hiyo baada ya kushindwa kukubaliana kuhusu mkataba mpya. Messi amekuwa na timu hiyo tangu akiwa na umri wa miaka 13. Hadi kufikia sasa amesaidia klabu hiyo kupata ubingwa wa mataji zaidi ya 30 na kupata sifa kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya timu hiyo. Hii hapa taarifa ya Wazir 50.
Kwa wengine anafahamika kama mchezaji mahiri wa soka kuwahi kuonekana. Wale wanaochukulia mpira kama dini, basi yeye ndio kiongozi wa nafasi ya juu. Barcelona hii ndiyo sehemu yao takatifu. Muda mfupi baada ya taarifa za kuondoka kwa Messi, mashabiki ambao hawakufurahishwa na hatua hiyo walikusanyika nje ya uwanja wa Camp Nou.
Ni kama tamthilia kuanzia msimu uliopita hadi msimu huu, na imeisha kwa njia ya kutoridhisha kwa mashabiki na wanachama wa klabu. Tungemaliza mwaka kwa kuwa na mashabiki wengi na watu wote Hispania wakimshabikia.
Messi mwenye umri wa miaka 34, mkataba wake ulifikia tamati Julai mosi. Wiki mbili baadaye alikubali mkataba mpya huku mshahara ukipunguzwa, lakini ilitegemea kama Barcelona wangeuza wachezaji wengine ili wapate mshahara wa kumlipa. Alhamisi ndio Barcelona walishtua watu walipotangaza kuwa baada ya miaka 21 wanakamilisha mkataba wao na Messi, wakilalamika kuhusu fedha na masharti makali yaliyowekwa na shirikisho la ligi kuu ya Uhispania. Kwa hiyo Messi anakwenda wapi?
Nani mwenye uwezo wa kumchukua Messi? Nadhani labda PSG ndio watamudu. Klabu nyingine yenye uwezo ni Manchester City, lakini kama wanamhitaji.
Lakini kama huu ndio utakuwa uamuzi wa mwisho kabisa, naona kuna nafasi bado.
Nadhani Barcelona wanaweza kutetea kwamba si kwa ajili ya maslahi ya timu pekee, bali kwa kandanda ya Uhispania kwa jumla, kulegeza masharti kidogo na kubaki na Messi ambaye amekuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya dunia kufikia sasa.
Hakuna uhakika wowote mpaka pale Messi atakapotia saini. Kwa sasa mashabiki wa Barca watakuwa wakitarajia kuwa wanachokitaka kitatimia. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa tupate taarifa za Olimpiki. Huyu hapa Alex Muridhi.
Asante Zuhura. Mwanariadha wa Uganda Joshua Cheptegei leo aliweza kupata medali ya dhahabu katika mbio za mita 5,000 kwa wanaume mjini Tokyo. Cheptegei mwenye umri wa miaka 24 ambaye alipata medali ya fedha katika mbio za mita 10,000 leo alimaliza mbio za mita 5,000 kwa muda wa dakika 12 sekunde 58.15. Mohamed Ahmed kutoka Canada alipata medali ya fedha na Paul Chelimo kutoka Marekani alipata ya shaba. Katika mbio za mita 1500 kwa wanawake, Faith Kipyegon kutoka Kenya, bingwa mtetezi, aliweza kupata medali ya dhahabu katika mbio za uwanja wa Olimpiki. Kipyegon alimaliza mbio kwa muda wa dakika 3 sekunde 53.11 na kuvunja rekodi ya Olimpiki ambayo imedumu kwa muda wa miaka 33 na ambayo iliandikishwa na Paula Ivan kutoka Romania katika mashindano ya Seoul. Laura Muir wa Uingereza alipata medali ya fedha na Sifan Hassan wa Uholanzi akipata ya shaba.
Shukran sana Alex Muridhi. Na usiku wa kuamkia kesho, yaani Jumamosi na Jumapili, wanariadha wa Tanzania watakuwa miongoni mwa wanariadha wengine katika mbio za marathon upande wa wanawake na wanaume. Wameeleza kuhusu matarajio yao katika mbio hizo.
Kesho ndo naanza kukimbia kilomita 42 ambayo inafanyika soko Tokyo. Ndo mara yangu ya kwanza, namshukuru Mungu, ndo mara yangu ya kwanza kushiriki Olympic, na pia namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema. Pia nawaahidi wa Tanzania waniombee na nitafanya vizuri kadri ya uwezo wangu.
Tupo tayari, tumejiandaa poa, maandalizi yamefikia mwishoni kabisa, tuna siku moja. Kwa hiyo tuko tayari kwa kazi, tutaenda kupambana. Tunashukuru serikali kwa sapoti na watu wote ambao wameshirikiana nasi. Tunashukuru Watanzania kwa kututia moyo kwa mazingira hapa na pale. Zidi kutuombea tukafanya kazi nzuri ambayo itawapendeza Watanzania wote na watu wote kwa ujumla.
Mimi nikiwa kama captain pamoja na wachezaji wenzangu tunaendelea vizuri, na kesho tutaanza, dada yetu Failuna ndo ataanza na marathon yake ya kwanza. Na pia tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa support yao na ukaribu wao, na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, Watanzania waendelee kutuombea ili tuendelee kuwa na afya njema na tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano.
Na sasa kwa uchambuzi zaidi tunaungana na mhariri wa michezo Elias Makori akiwa jijini Tokyo. Pole sana Elias, maanake najua mchaka mchaka si wa kawaida. Mara mwisho tulivyozungumza ulitabiri wanariadha wa Kenya watavuma, na naona Faith Kipyegon amepata dhahabu nyingine kwa Kenya. Imeleta nguvu sio kwenye kambi ya Kenya baada ya hapo?
Ndio imeleta nguvu, na ulivyosema tena, hapa hakuna kulala, manake ibaki saa 2 hivi tu na dakika chache kabla ya mbio za marathon upande wa wanawake, na hapo pia kuna wanawake watajika. Kuna yule bingwa wa dunia ambaye Ruth Chepngetich, kuna vile vile anashikilia rekodi ya dunia ya Brigid Kosgei. Kwa hivyo watu tayari tangu medali ya kwanza ya dhahabu ilipokuja ilipoletwa na Emmanuel Korir, na muda mfupi uliopita akaleta nyingine Faith Chepngetich. Unavyosema kwamba kidogo kambi ya Kenya ina msisimko.
Tumesikia hapo muda si mrefu wanariadha wa Tanzania wakijielezea walivyojiandaa. Kuna matarajio ya medali zaidi Afrika Mashariki,
Bila shaka kuna matarajio, na cha jambo ambalo labda litashangaza ni kwamba kuna wanariadha tu wengi kutoka Afrika Mashariki, japokuwa wanakimbilia nchi zingine. Marekani kuna wawili, kuna Sally Kipyego mzaliwa wa Kenya, kuna Alfin Tuliamuk mzaliwa wa Kenya. Ufaransa pia kuna Susan Kipsang mzaliwa wa Kenya. Israel wako na Lona Salpeter ambaye ni mzaliwa wa Kenya, vile vile Eunice Chumba wa Bahrain. Kwa hivyo ndio nchi zingine pia zina wazaliwa wengi wa Ethiopia. Kwa hivyo wanariadha wa Afrika watakuwa wengi tu, japokuwa wengine watakuwa wamebeba bendera nchi zingine.
lakini hatuwezi kuwahesabu kwamba wametoka Afrika Mashariki, si ndio? Mbona unawaiba sasa?
Ndio hatuwezi wahesabu, wakishinda tutawaiba, lakini bila shaka mi napigia upatu wanariadha kutoka Kenya, hasa Ruth Chepngetich ama Brigid Kosgei.
Sasa tumekaribia kukamilisha Olimpiki. Imekuwa kama ilivyotarajiwa kwa tathmini yako?
Kweli kumekuwa na changamoto mingi tu, pamoja na kwamba wanariadha wengi hasa wa Kenya hawako na muda wa maandalizi uliofaa, ndio maana labda medali hazijakuja nyingi ilivyotarajiwa. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, mazoezi hawakufanya ya kutosha sababu michezo ilikuwa imefungwa. Lakini ni vizuri kwamba Olimpiki imefanyika, manake sasa hivi tena muda sio mrefu, miezi sio mingi, kutakuwa na michuano ya dunia kule Eugene, Oregon. Kwa hivyo ndio mwanzo wameanza tuseme season, wataendelea na kujaribu tuseme kurecover ule muda ambao hawakufanya mazoezi takriban mwaka mmoja na nusu uliopita.
Naam, kwa kifupi tu Makori, Afrika Mashariki aghlab hatuwaoni wakiwika kwenye mbio fupi, tunaona mbio ndefu tu. Kwa nini?
Kwa kweli mashirikisho ya riadha Afrika Mashariki hayatilii mkazo mbio hizi fupi, lakini utaona kwamba Kenya kuna ule Mkenya ambaye aliwahi kufika, Ferdinand Omanyala alifika nusu fainali ya mita 100. Hii ni kuonyesha kwamba ndio kuna uwezo. Tena ukiangalia miaka iliyopita, mwaka wa 68 Kenya walipata medali ya fedha katika mbio za kupokezana vijiti 400, 72 wakapata dhahabu. Kwa hivyo kuna uwezo, ni kwamba maafisa wanaangalia tu kwa kimombo anasema zile low hanging fruits, matokeo yale ya rahisi kupata, hawatilii mkazo mbio za mbio fupi.
Shukran sana. Huyo ni mhariri wa michezo na pia mchambuzi wetu Elias Makori akiwa jijini Tokyo. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Vita ya chini chini baina ya Iran na Israel inaongezeka kwa haraka. Israel hivi majuzi iliilaumu Iran kwa kuishambulia meli yake mojawapo katika ghuba ya Oman. Israel imeapa itashambulia vifaa vya kinyuklia vya Iran kama Iran itakuwa imekaribia kutengeneza bomu la kinyuklia. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.